Hello, faida ama profit dhidi ya mauzo. Najua mara nyingine mambo haya mawili huwa yanachanganya sana watu. Kwenye biashara hasa kuna faida na mauzo, na ni bora kuvifahamu vizuri sana ili visiweze kukuchanganya katika biashara. Mara nyingine mambo haya huzua maswali au mjadala mrefu juu ya ipi kuitizama katika hizi ili ufanikiwe katika biashara. Hivyo basi, leo tutafahamishana juu ya faida na mauzo na mtizamo wake juu ya biashara. Faida ama profit ni muhimu sana katika biashara na hufanya biashara kuwa kubwa na kukua zaidi. Na faida ni sawa na bei ya mauzo ikisha utoe gharama juu ya bidhaa ama huduma husika. Mfano, unauza bidhaa shilingi 1000 ikisha gharama yake ni shilingi 800. Maana yake ni kwamba faida yako ni shilingi 200. Gharama mara kadhaa huenda ikawa inachanganya kidogo, lakini kwa wepesi gharama inajumuisha gharama ya bidhaa, usafiri, kodi na kuendesha shughuli zako. Ukiweka gharama nyingi ni bora zaidi, maana itakupa mtizamo mzuri wa faida yako. Alkadhalika, kuwa na faida kubwa haimaanishi biashara yako ni nzuri au kuashiria kwamba una pesa nyingi. Manake mara nyingine una mauzo lakini kwa kukopa na hauna pesa. Mauzo ni kuuza bidhaa kwa mteja, na mauzo yapo aina mbili. Awali ni mauzo unayofanya kwa pesa ama cash. Ikisha kuna mauzo kwa kukopesha wateja. Mauzo ya pesa maana yake ni kwamba unauza bidhaa ama huduma ikisha unapokea pesa taslimu kutoka kwa mteja wakati wa kuuziana. Maana yake mauzo yanakamilika na pesa yako umeipata. Haya ni mauzo mazuri na bora zaidi. Ama kwa upande wa mauzo kwa kukopesha wateja, unauza bidhaa ama huduma lakini huna pesa wala hupokei pesa mpaka mteja alipe deni. Na aina hii ya mauzo inahusisha gharama nyingi na kupoteza muda katika kufuatilia malipo kutoka kwa wateja. Aina hii ya mauzo si nzuri sana na itakufanya kununa kila mara. Na kukumbusha tena, kuwa na mauzo mengi haimaanishi una faida kubwa au pesa nyingi. Ni muhimu kuzingatia katika biashara. Yapo mambo ya kuzingatia katika biashara. Kuwa na mauzo mengi au mauzo kuongezeka haimaanishi faida yako ni kubwa kabisa. Haihusiani. Mfano, kama gharama ya bidhaa ni shilingi 100 na unauza bidhaa hii shilingi 100, maanake ni kwamba huna faida kabisa au faida yako ni sifuri, hata kama umefanya mauzo ya milioni 1. Hivyo inabidi ufahamu vizuri. Mauzo ya bidhaa ni muhimu, kupata faida katika biashara ni muhimu pia. Lakini biashara nyingi zinakufa kwa kukosa pesa na sio faida. Lakini tujiulize, kwa nini pesa? Na kwa nini pesa ni muhimu katika biashara? Kwa nini pesa ni muhimu katika biashara yako? Nadhani kila mmoja wetu anafahamu pesa ni kila kitu. Ukiwa na pesa, maana yake utaweza kufanya na kuendesha biashara yako au kufanya biashara zako vizuri bila wasiwasi. Ukiwa na pesa kwenye biashara yako, maana yake ni kwamba utaweza kulipa mshahara au mishahara kwa wafanyakazi wako, utaweza kulipa kodi za serikali ipasavyo, utaweza kulipa suppliers wako na utaweza kufanya malipo tofauti juu ya biashara yako. Pesa ni muhimu katika biashara, na hakikisha wateja wako wanalipa wanaponunua bidhaa bila kuchelewa. Ni muhimu kwa sababu unahitaji hiyo pesa kwa ajili ya kuendesha biashara na kupata faida na kuendelea na mambo mengine. Shukran.